Mamake yuko wapi? We binti mdogo hivi wataka kumkabidhi mikoba ya uganga wa vitabu. Nuru.
Atiri tiri agash tiri tiri walizama ujahilini, ibilisi akamshika, pombe wizidi siku akilini ikampaka meka amikapoa roga kweli kweli, leo nitamfundisha mapenzi, ukimloga kwa viembe na kuchanganyia sana, kwa karoti na viwembe nitakuchoma dada, nachoma moto kwa kutumia zizi la ng'ombe, nitaling'oa zizi. Leo umeshaisha. Leo
Mm.
nitamfanya msukule wa vibwengo.
Leo mtafanya msukule.
Ehe.
Sasa msukule nitakufanya wewe uliyekaa ndani ya huyu mtoto na kukugeuza kama chapati.
Ehe. Nitalikoroga chapati ili nimkoroge mayai. Kama una danga lako nitawaambia kiwangawanga maisha yako yote.
Danga. Mimi sina danga.
Danga danga ndo danga lako.
Wewe unaongea na mama nabii hapo, mimi nina danga wapi? Umeliona wapi danga langu?
Walituona si ni wanyuka mka hadi nikabu yangu nitawavesha weusi kwa kutumia mchanganyiko wa damu yangu, nitaikata kwa Yesu mapaja yote.
Uliniona? Mtaani? Hii danga tena. Baba nakusii.
Nitakufanya hivi kiatu chako cha baraka,
Baba nakusii.
nitakufundisha adabu.
Tazama na mkabidhi binti huyu mikononi mwako.
Ndiyo, ni wajibu
Wewe ni Mungu mwenye mamlaka na nguvu.
kwa kuwa nina imani kali na nitatetemesha.
Umtetee, umpiganie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa nguvu ya mamlaka ninakataa kila roho za giza, kila uchawi, kila ushirikina. Kwa mamlaka ya jina la Yesu namfuta alama za uchawi, chale zilizopigwa katika utosi wake. Haya mafuta yakaondoe kila nila za kipepo ndani yake katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Wazazi wameteseka, wazazi wamehangaika. Mafuta haya yakamwondolea ushirikina, uchawi, upepo, yakapata kumwachilia. Mafuta haya yakamwondolee kila uchawi, kila ushirikina, na achilia nguvu ya mamlaka ikapenye. Yaani mtoto mzuri namna hii, binti bado kadogo, kuingiza kwenye mfumo wa uganga wa kitabu, wamtese huyu mtoto. Mungu wangu aishivyo, haya mafuta yanaenda kubadilisha historia yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, mafuta haya yakaondoe nira mabegani mwake, uchawi, uganga, ushirikina, mapepo, roho za giza zikapate kumwachilia. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, pokea uzima. Kawe huru, kawe huru katika jina la Yesu mwanangu. Amen. Nenda mwenyewe ukakae kwenye kiti chako pale, nenda kakae. Sikiliza mama, mafuta yake amekuja kumchukulia.
Mafuta utachukua.
Utachukua, nitakupa tena maelekezo, maagizo, mafuta yale niliyoagiza jana.
Sawa.
Pete na Yesu makofi na vigeregere. Sema amina. Tunaposema watoto tuwapeleke mbele za Mungu, atusaidie ni kama hivi. Huyu ni binti mdogo sana. Sema amina. Lakini anapitia magumu namna hiyo. Kilichofanya ni nyota aliyonayo, roho ya iliyo ndani yake. Wanahitaji atumike kwenye uganga wa visomo.
Kwa Mungu wetu. Sunday no, mtoto wako unamwona yuko hapa, hatakutana na hayo majaribu katika jina la Yesu. Na yoyote atakayemgusa mtoto ambaye anaitumikia kwenye hii madhabahu, iwe hata kama ndugu yake wa damu, mauti iko malangoni pake. Sema amina. Maisha.